Ni wazi unahitaji kupata habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.
Anamaanisha tunanyosha. Sasa haya mambo unayapata wapi? Ndio unayapata sehemu kama hizi. Mtu amewasha indicator kushoto, anakwenda kushoto. Mtu amewasha indicator kulia, anakwenda wapi? Anakwenda kulia. Sasa mtu akiwasha kushoto tu indicator kushoto, na wewe unawasha indicator ya kulia, una overtake. Ajali nyingi zinatokea hasa kwenye mwendo kasi, kwenye kuyapita magari yaliyoko mbele yetu. Tahadhari, mmefundishwa, mmeonyeshwa mistari ile ya katazo, mstari mweupe uliopo katikati ya barabara, mbali na kugawa barabara pande mbili, ni mstari wa katazo. Sawa jamani? Ni mstari wa katazo kwamba eneo hilo uruhusiwi kufanyaje? Kuipita gari iliyoko mbele yako. Mistari inayokwenda inapungua pungua, inakupa fursa kwamba kuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaenda kukuta kuna barabara imekata kulia au kushoto, si ndio? Lakini kuna mingine aina hiyo hiyo mifupi mifupi inakuonyesha kwamba eneo hilo unaweza ukafanyaje? Ukaipita gari ya mbele. Lakini unaipitaje gari ya mbele? Unaipitaje gari ya mbele? Kuipita gari iliyoko mbele yako ni lazima uhakikishe usalama wako kwanza. Je, ninaweza kuona? Yaani mbali na gari iliyoko mbele yangu nina uwezo wa kuona distance ya kule kwamba hakuna gari inayokuja. Lakini sio hilo tu. Je, nyuma yangu hakuna mtu ambaye tayari ameshaanza kutoa overtake? Ukijihakikishia hayo kwamba kwanza niko kwenye sehemu ambayo naweza nika overtake, lakini vile vile nimejihakikishia mbele yangu hakuna gari inayokuja, na vile vile nyuma yangu nimejihakikishia kwamba hii gari hakuna gari ambayo imekwisha kufanyaje, imeshaingia upande wa pili wa barabara, basi naweza nikaenda kwa usalama. Sio kila sehemu inayoruhusu wewe ku overtake basi overtake tu au ipite gari ya mbele bila sababu. Huenda unapotaka kupita gari ya mbele, yule ya mbele naye ana mpango wa kupita gari ya mbele yake. Nini kinachotokea? Ni nini? Ni ajali. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nafikiri mmekuwa mkishuhudia ajali kwa kiasi kubwa ambavyo zimekuwa zikipoteza maisha ya watu. Ajali inasababishwa na vitu hivi vitatu tu. Lakini kati ya hivi vitu vitatu kuna kimoja ni kizito zaidi ya vingine. Sawa? Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kizito kwa ajili kwa kuzidi vingine vyote hivi, wanasema ni human error au makosa ya kibinadamu au binadamu mwenyewe. Na wewe tunamzungumzia nani? Ndio nani? Wewe dereva ndio mtu wa kwanza kabisa. Lakini cha pili ni chombo anachokitumia ambacho sasa ni wewe si dereva, alafu chombo chako sasa. Tatu, miundombinu na mazingira yaliyopo. Hata kwenye miundombinu naanzia chini kuja juu. Kwenye miundombinu nimeshafundishwa alama zote, karibuni nimeshazijua hapa. Umeambiwa baada ya distance kadhaa kuna nani, umeambiwa speed limit hapa ni 50, umeambiwa mbele yako kuna kona kali, umeambiwa hapa kuna yale madaraja ya chini ambayo kunakuwa na maji ndani yake, umeambiwa baada ya mita kadhaa kuna kivuko cha waenda kwa miguu, umeambiwa ishara hii eneo hili ni nani, magari makubwa yanakatisha. Hizo zote ni ishara ambazo ziko kwenye barabara. Umeambiwa barabara hii ina kokoto, barabara hii ina utelezi, barabara hii imelala upande mmoja. Hayo yote yako nini kwenye hizo tatu? Nimesema ni nini hiyo? Vitu vilivyopo kwenye uso wa nchi na barabara tunayotumia. Lakini hayo yote yanaonwa na nani? Muone inarudi kwa nani? Hivyo vitu nimevitaja chini, lakini dereva ataviona yote haya, atayaona, amesoma, ameshasikiliza, amejua. Hiki ya pili, unakuja kwenye gari yako. Mmefundishwa ukaguzi wa magari, si ndio? Umeambiwa asubuhi ni kama binadamu. Hivi wewe unapolala asubuhi ukiamka tu unakurupuka tu, ulipoamka moja kwa moja unaenda unalala unapiga mswaki, umeshaondoka. Kuna muda mwingine ukiamka unanyosha hata mguu unajua hivi niko vizuri.
Ni wazi unahitaji kupata habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.